Yes, habari gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukatazame taarifa ya kimichezo ambayo imejiri kwa hapa nyumbani Tanzania. Ikumbuke kwamba kwa siku chache zilizopita katika shirikisho la muziki kwa hapa Tanzania kulikuwa katika fukuto zito kwelikweli, ambapo walimteua Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho hilo, lakini watu wakatoka na kuzungumza mambo mengi, jambo ambalo likafanya shirikisho kumsimamisha Steve Nyerere na baadaye Steve Nyerere mwenyewe kuachia kiti ambacho alipewa na shirikisho. Sasa leo bwana limezuka lengine kumuhusu Steve Nyerere, lakini hapa sasa katika upande wa soka, ambaye ni msemaji wa mabingwa wa kihistoria Young Africans pamoja na vinara katika ligi kuu soka Tanzania bara, Haji Sunday Manara almaarufu kama Bugatti, leo alikuwepo katika kikao cha pamoja na watu wa Bongo Movie huko Moshi, ambapo Haji Sunday Manara alipopata wasaa kuzungumza, bwana we alizungumza jambo kuhusiana na Steve Nyerere. Twende kwanza tukamsikilize Haji Sunday Manara analipi kwa Steve Nyerere, ama ameongea jambo gani juu ya Steve Nyerere.
Shukuru sana Aunty Ezekiel, Steve Nyerere na rafiki yangu sana dada yangu Sergeant ambao tumekuwa wote. Steve Nyerere yeye pamoja na kwamba amejiuzulu, mimi sasa kwa sababu Steve Nyerere ni sehemu ya wanayanga, nimeshamteua kuwa msemaji msaidizi wa Yanga Africa kwa mamlaka nilionayo, na yeye atakuwa anasemea huku huku mitandaoni tu, afanye press wala wapi. Kwa hiyo Steve tayari wewe ni msemaji.
Yes, huyo ni Haji Sunday Manara akizungumza kwamba Steve Nyerere kwa mamlaka ambayo amepewa na Young Africans amemteua kuwa msemaji msaidizi ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria na vinara katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na wazungumza Young Africans, lakini hii ilikuwa kama utani, lakini watu katika ukumbi wakawa wanacheka kweli kweli. Je, itakuwa ni kweli Steve Nyerere amekabidhiwa hicho kiti kwa msemaji msaidizi ndani ya Young Africans, ama ni tambo na tani ambazo Haji Sunday Manara alikuwa anamtania swaiba wake ama rafiki yake wa karibu Steve Nyerere? Na je, wananchi mpo tayari kumpokea Steve Nyerere kuwa msemaji msaidizi ndani ya kikosi chenu, ikiwa na maana nyinyi ndio wenye mamlaka ya timu ambayo ni ina ukubwa wa hadhi yake kwa hapa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia nyinyi ndio vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara. Je, mnampokea Steve Nyerere kuwa katika kiti cha msemaji msaidizi ama la? Lakini nilikuwa ni mimi Golden Boy James Ebo ambaye nikuletea taarifa hii. Cha msingi zaidi na kukumbusha kila siku, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.